KASACO TV, we make it happen.
KASACO TV, mimi ni Ishara Update nikiongozana na mwenzangu Robert. Tuko katika KASACO TV Cup, tunakuja kukuletea matangazo mubashara. Ni mchezo wa masimu, ni Feba Espoir dhidi ya Baraka Mosa. Wamekuwa na wakati mzuri sana back in days mpaka sasa. Mimi ni Ishara Update, hii ni KASACO TV Cup. Tutakuwa na wewe mubashara mwanzo mpaka mwisho kwenye tamati ya ligi hii. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa kibabe katika ligi hii hapa ya KASACO TV Cup katika dimba hili la A3, L ya tatu, either unaweza kuwaita Baba Juma. Baba Juma Stadium wanaita. Ni miamba hawa wanaingia. Wako uwanjani sasa, Feba Espoir dhidi ya Baraka Mosa, mahasimu wakubwa sana katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Hii ni KASACO TV Cup, tunakuletea matangazo mubashara. Endelea kuwa na Ishara Update dhidi ya Robert mpaka tamati ya mchezo huu. Ni mchezo wa masimu katika dimba hili la L ya tatu Baba Juma, ni Baraka Mosa dhidi ya Feba Espoir. Dakika chache zinasubiriwa kipenga kwenda kulia na kuamuru mchezo huu kwenda kuanza. Ni mchezo wa kata na shoka, si mchezo wa makundi pekee tu, na ni mchezo unaobeba rekodi nyingi sana katika dimba hili hapa, lakini pia kambi kiujumla wamekuwa na wakati mzuri sana. Umekuwa ni mchezo wa mapambano kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Dakika chache zinasubiriwa mwamuzi kwenda kuamua, kipenga kinakwenda kulia.
Tunataka dodo sukwe. Tumuichele ombi kama yucha uja. Akichinge mechi wasange ete ba atu balinzi.
Anasubiri nini?
Mwanangu, simama huko ndio kwa
Oh, sorry. Kipenga kimelia, mali imeanzishwa kwenye staff ya nyuma, imesambazwa kama rula kumtafuta namba 13 mgongoni. Hatuna muda wa kupoteza, pressure ya hali ya juu. Ni kama wamekuja kukamia hivi Feba Espoir, lakini staff ya ulinzi ya Baraka Mosa wamekuwa wako vizuri. Njia za kupita, imesambaza kete namba 7 mgongoni, cheza moja block ya hadhi ya juu. Umekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Baraka Mosa. Sija intro. Haraka haraka tuna muda kupoteza, imekuwa ni goal na free kick. Mali imewekwa kwa juu katika namna ya kutoa jahazi. Cheza header katikati mwa uwanja. Header again, huna kichwa ucheze brother. Header again. Anajaribu kutafutia mpira njia yake, ni kwenye pressure pale, ni kwenye wingu, mjanja anaibuka na mali, fanya mgeuko mzuri sana. Moja kati ya block mgeuko under control. Tumba, mali imezamishwa nje kwa faida ya Feba Espoir. Imeanzishwa kwa nyuma, cheza header. Anajaribu kutafutia mpira njia yake. Surprise gani ametuzawadia. Tumba, cheza header again. Fanya mgeuko, Captain nahodha. Imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Mali imezama nje. Cheza back pass kwa nyuma. Sambaza rula. Mali imezama nje, imekuwa ni ya kutupa kwa faida ya Baraka Mosa. Katikati mwa uwanja, kifuani. Anajaribu kuficha mali lakini imekuwa ni mficho mkaa, hatari katika lango la Baraka Mosa. Jahazi imetolewa. Umekuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya Feba Espoir. Moja kati ya mchezo wenye hadhi kubwa sana kambini Nyarugusu ni huu hapa, toa jahazi, lakini ball kama haijatulia hivi ni kama wanakamiana hivi, imezamishwa ndani. Anajaribu kuficha mali, namba 11 mgongoni, mali imezama nje, imekuwa ni ya kutupwa kwa faida ya Baraka Mosa. Imewekwa kambani, anautafutia mpira njia yake. Surprise gani ile brother, weka free kick moja kule, lakini mwamuzi kasha tafsiri kuna madhambi ametendeka pale. Imekuwa ni free kick kwenda kuiadhibu Feba Espoir, ni kwa faida ya Baraka Mosa.
Free kick ya kwanza
Vilivyo mbele ni teko.
imekuwa ni free kick ya kwanza kwa faida ya Baraka Mosa. Nini wanakwenda kukifanya? Miguu 9 ya ukuta imekwenda kuhesabiwa. Umakini mubashara wanakuambia. Kipenga kimelia. Mali imezamishwa. Mita kadhaa kuelekea nje dhidi ya goli. Ball imetoka nje, kabumbu imezama nje, imekuwa ni goal kick. Mali imerushwa pembeni kule. Sambaza pembezoni mwa uwanja, block moja nzuri sana katikati mwa uwanja. Anajaribu kutafutia mpira njia yake, lakini mali imezamishwa nje. Imekuwa ni ya faida ya Feba Espoir. Back pass kwa nyuma, mali imesambazwa kwa juu, under control. Surprise gani hile brother, katikati mwa uwanja. Nini tena brother, anamkahanga na kumkaangua. Cheza back pass kule, weka kofi moja ndogo sana. Luka Modric namuona pale. Mali imepita, mali imepenyezwa, mpira unatafutiwa njia yake. Cheza back pass kwa nyuma, lakini imekuwa ni pass mkaa, imewekwa patupu. Tumba amewaioia na kuweka mguu. Mwamuzi amekuwa pande wake na kusema amechezewa madhambi. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Feba Espoir. Kipenga kimelia, mali imesambazwa, mali imewekwa patupu. Mwamuzi katafsiri ameunawa. Hiyo ni free kick. Haraka haraka pembezoni mwa uwanja huku anajaribu kutafutia mpira njia yake, weka rula ya chini, lakini imekuwa ni pass mkaa. Captain nahodha sambaza mali, toa jahazi, ameunawa again.
Nilo mechi ono nilo mechi nimetangaza mechi. A L3.
Baada ya kunawa imechezwa free kick na mali imeanzishwa pembezoni mwa uwanja huku, imewekwa katikati, lakini amecheza pass mkaa, tengeneza v pass, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Sambaza kete kwa juu kule kumtafuta captain nahodha, under control. Mali imezamishwa nje kwa faida ya Baraka Mosa. Kifuani, mali imefichwa. Surprise gani ile brother? Mwamuzi anasema tuendelee, hamna madhambi katika mwa uwanja hapa. Tengeneza vipass, ukuta umekuwa ni mgumu. Huu ndio ukuta wa Yeriko na ujua mimi wa Baraka Mosa. Weka pass kule kiwiko, lakini Tumba amefanya block moja yenye faida.
Alo timu. Kama lo mepe kai wala feba. Ibala Baraka Mosa. Kete biro no bwana ano chopi kwa rujiano ino komone alo feba alo.
Mbona ndo bino Baraka Mosa.
Bo pe kanuni ya michezo date la vi. Wanja ba we wanja watu muchosha biki.
Simu bano.
Ata mtu ato ere fa. Mungu. Taiki wala timu we. Eno bench ile ya na bantu amona awa eko sa apa shika ruji.
Madrid amona kafulo sitango tochi mwanyangalo kafala ongana bwana.
Haraka haraka mali imezamishwa ndani. Tumba ameuzamisha nje again. Imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya Baraka Mosa. Imerushwa kulenga block. Ameweka kifuani vizuri sana, anajaribu kuficha mali. Toa jahadhi. Eneo la hatari. Weka kete kwa juu huku. Tumba cheza heda. Anapita na mali.
Anajaribu kutafutia mpira njia yake, fanya migeuko moja na kuficha mali, cheza back pass kwa nyuma huku, tafuta jicho la box kule, cheza header. Amuza amesema tuendelee bana. Jaribio gani la kwanza linakwenda kufanyika hapa? Tengeneza pass moja nzuri sana, eneo la hatari, hatari katika box, anajaribu kufanya mizuio. Oh! Kamba limekuwa ni bao la kwanza la mchezo, weka kambani kabisa. Moja kati ya wachezaji wenye hadhi kubwa ni Salva Hussein, ameweka kambani. Ni Salva Hussein ameiongoza na kufanya mzani usome kilo 1 kwa upande wa Feba, huku kilo 0 zikisoma upande wa Baraka Mosa. Maji ya mawemelea, hawajui nini cha kufanya. Imetengenezwa cross moja nzuri sana na attacking kutoka kwa Tumba na kucheza back pass kwa nyuma, huku katengenezwa cross moja nzuri katika mizuio ya utulivu sana. Salva Hussein amefanya ile ya kwake na kuiongoza Feba katika ushindi huu. Turudi katikati brother Baraka Mosa, hatuna namna na hatuna cha kufanya, ni kwa mara nyingine tena tunakwenda katikati. Mchezo wa hadhi kubwa, mchezo wa maasimu katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Hakuna namna brother, turudi katikati. Tumeshawekwa kamba na huyu mtoto Salva Hussein, moto wa kuotea mbali, attacking iliyotengenezwa na Tumba. Mali imeanzishwa nyuma huku, anatengeneza kumtafuta mzaliwa, weka level moja nzuri sana lakini imechezwa header pembezoni mwa uwanja kule. Ni nani yule? Imewekwa back pass kwa nyuma kuelekeza hatari kule, lakini imechezwa kichwa header eneo la hatari, amemkwatua mwenzake, imesambazwa kuelekea pembezoni kule mwa box. Imechezwa header lakini Eritrea imekuwa na wakati mzuri sana na kwenda kupunguza jahazi. Nafasi bado wanayo, mali imedhamishwa nje.
Mzee lazima tamuelewe. Ongaba dirisha.
Haraka haraka kwenye pressure pale, anajaribu kutafuta mpira njia yake, lakini black zimekuwa kubwa. Mali imesambazwa pembezoni huku wakijaribu kumtafuta mwenda pole Hussein, lakini ujanja umekuwa ni mwingi sana. Imewekwa kwenye eneo la namba 4 pale, anayo mali Mila Adi amecheza madhambi, mali imezama kwa nje huku, cheza header katikati mwa uwanja, cheza header again. Nafasi nzuri sana Tumba ameitengeneza. Kwizera cheza v pass kwa Salva, Salva cheza na Kwizera again pembezoni mwa uwanja huko, anajaribu kupitisha mpira katika eneo lake Faustin Kashindi, lakini amepigwa tackle block nzuri sana, wakati mzuri sana huko pembezoni mwa uwanja akiwa nao nahodha mzaliwa wa Mbala, cheza namba 24 mgongoni, imesambazwa kofi, jaribu kumtafuta Fernand Fikiri, amecheza kule akajaribu kumtafuta nani katika eneo la hatari, Rashidi Mbiaombe, lakini amecheza pasi mkaa, madhambi yametendeka, ni kwa faida ya Feba Espoir. Bailanya Eritie sambaza mali huku katika eneo la hatari, cheza heda nzuri sana. Mwenda pole ameshindwa kuwa na utulivu wa kete, toa jahazi eneo la hatari. Rashid Biaombe, Rashid weka mali katika eneo la uwanja. Tumba amecheza madhambi, Mwamuri ameamuru kwamba tuendelee. Faustin Kashindi anajaribu kucheza pass kijiko, kofi wanaita, lakini mchezaji mwenda pole Hussein alikuwa tayari kwa eneo la offside. Mali imesambazwa, cheza heda katikati mwa uwanja. Salva cheza na Tumba, tengeneza vipass pass mkunjo, lakini anajaribu kumwomba mtu nisogelee nikupe bana, mimi nataka kusambaza upendo. Weka pasi mviringo pale. Salva anakwenda kufanya nini? Faustin ameshindwa kuwa na wakati mzuri sana. Heritier cheza back pass kwa nyuma huku, cheza vizuri sana Asam Sambwa pembezoni mwa uwanja kule. Salva anajaribu kumtengenezea Evariste Msimbwa, cheza pass moja nzuri sana na eneo la heda, lakini mwenda pole amekuwa mfupi kuzingatia level ya mpira.
Umerudi kwenye mita 6 kuwa mpira wa goal kick, lakini Salva Hussein anakwenda nje, mchezaji aliyethamisha bao linalowapa uongozi Feba Espoir mpaka sasa. Ni baada ya kukutana kwenye mbinde mbinde na Saleh Rashid, hali imekuwa si nzuri, amekwenda nje, ni kama hataendelea na mchezo huyo. Ni mpira wa kutupa kwa faida ya Baraka Mosa, ana control Tumba, cheza na Kwizera, pasi imesambazwa huku lakini amechelewa na kucheza pasi mkaa, mali imesambazwa pembezoni mwa uwanja kule, ana control vipas kumtafuta mzaliwa Mbangala, lakini amecheza vibaya kabisa, amecheza ndivyo sivyo, pembezoni kule imetengenezwa nafasi bado wanayo. Mwenda Pole Hussein fanya mikimbio mizuri, Mwenda Pole Hussein. Lakini Wilonja Daniel amekuwa vizuri sana kwenye safu yake pale ya udakaji brother, pembezoni huku kumtafuta Jerome. Jerome zamisha mali katikati, cheza na Saleh Rashid, jaribu kutengeneza vipas lakini mali imezama kwa Kwizera, cheza na Tumba, pasi upendo, Tumba again, cheza pembezoni mwa uwanja kule, kijaribu kucheza na Evariste Msambwa, lakini amecheza back pass kwa nyuma huku, mali imezamishwa mbele, imechezwa kichwa. Evariste kona amezuia mizuri sana, weka kamba juu, lakini mpira umekwenda patupu, umekwenda kudhama kwa Wilonja Daniel. Pembezoni huku Jerome katikati pale, Asende Binu amecheza ndefu kule, lakini mali imezama eneo nzuri na kuna utulivu mkubwa sana. Asa Msambwa ametoa jahazi, cheza heda mali patupu, heda again ana control ikiwa peke yake kabisa, Mwenda Pole cheza pasi mkaa katikati mwa uwanja, Tumba fanya ujanja mwingi sana, tengeneza vipasi huku, weka pasi moja nzuri sana, lakini kwa wakati mgumu hakuna unaweza kukifanya. Jerome anayo mali, cheza vizuri sana na David anayo kete. David ni kama ameona hivi, cheza kichwa kizuri sana, heda Tumba vizuri sana, tengeneza pasi nzuri sana Tumba, lakini ukuta umekuwa ni mkubwa. Huu ndio ukuta wa Yeriko naujua mimi. Katikati mwa uwanja Mwenda Pole cheza pembezoni kule, imewekwa pesi moja nzuri sana kule katika namna kumtafuta Faustin Kashindi, anayo mali Faustin Kashindi, tafuta jicho la box, what a header, mali imezama nje. Mwenda Pole Hussein cheza header nzuri sana, sabu inakwenda kufanyika, ametoka Salva baada ya kuumia na sasa anaingia Amani Mbiula namba 10 mgongoni. Unaanzaje nje brother? Tumezikariri hizo namba, ni lazima zianze ndani. Wewe umeanzaje nje? Nimekutilia mashaka, lakini bado wakati ni wa kwako. Saleh Rashid tengeneza vipas kumtafuta David Idi, lakini mali imetoka nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Baraka Mosa. Cheza back pass na Kwizera, cheza heda, cheza na Hussein Baruti. Hussein Baruti again anayo mali, tengeneza pass kijika huku, anacheza na ingizo jipya Amani Mbiula, tengeneza pass moja nzuri pale, lakini kifuani kama kuna maji, imetulizwa kwa utulizo mkubwa sana. Blockage mzaliwa Mbala, mzaliwa Mbala again, mzaliwa Mbala, nafasi anayo kule, nini cha kufanya? Weka kamba, lakini amekuwa na wakati mzuri sana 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 sana. Shukurani Mapenzi, fanya block yenye faida ya hali ya juu, block yenye faida ya 100%. Halo? Halo? Niko hapa kiwanja, niko tafsiria mechi, uko wapi? Nitakujia hapo, nisubiri hapo. Imekuwa ni kona kwa faida ya Baraka Mosa. Imetengenezwa kona moja nzuri sana, water header, imetolewa jahazi na Shukran Mapenzi. Cheza pasi upendo pale. Surprise gani ile brother, toa jahazi.
Eneo la hatari, Saleh Rashid cheza na nani huku? Saleh Rashid again. Saleh Rashid, surprise gani ametuzawadia braza, mchomoko gani? Yuko chini. Oh, mchezaji Asende Ebinda ni baadhi ya kufanya mchomoko moja na kuchezewa madhambi. Sasa ni free kick kwa faida ya Baraka Mosa, anayo Jerome Celestin nyuma ya kete. Jerome Celestin, kipenga kimelia, kete imesambazwa, water header, Mapenzi kifuani kama kwenye maji, cheza na Saleh Rashid, weka back pass kwa nyuma huku akijaribu kucheza na Mila Amadi pembezoni huku anacheza na Jerome, tengeneza pasi moja nzuri sana, pasi moja nzuri sana. Bernard Afikiruti anayo mali, tengeneza cross moja nzuri eneo la hatari, water ahead, Mapenzi toa jahadhi, back pass Kwizera, back pass again. Ah, surprise gani hili brother? Asa Msambwa atoa jahazi, mali imedhama kwa Mila Amadi, cheza pembezoni kule, lakini Amadi amecheza pasi mkaa Tumba, water block Tumba, kuwa makini, pasi upendo imesambazwa kule eneo la hatari, jaribu kucheza back pass kule katika kupeleka mashambulizi, lakini hapakuwa namna. Mali bado ni ya kwao Baraka Mosa, weka pass kiwiko kule, lakini imecheza pasi mkaa, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Haraka haraka, tuna muda wa kupoteza. Ameweka kigingi, mali imezama nje again. Evariste Msembwa amerudisha mali ndani ya uwanja, imerejeshwa tena, lakini bado wanayo katika umiliki wake. Cheza heda nzuri sana, lakini nafasi bado hanayo. Mwenda Pole Hussein cheza back pass kwa nyuma, cheza na nane kule, lakini ukuta umekuwa ni mgumu katika namna kutoa jahazi. Kwizera under control, Kwizera cheza pembezoni huku, cheza pasi mkaa patupu, toa jahazi. Asa Msambwa amekuwa na wakati mzuri sana, amezamisha mali nje, imekuwa ni ya kurushwa. Ametoka nani, anaingia nani? Ibrahim D Braja yuko nje.
Lola lola lola. Anaona pata. Ule wana we. Hata pigwa na washashi. Ule mbakia mwenyewe kule. Yuko kuna mabibi. Ule mwisho, angalia mwisho wa offside.
Mali ni ya kurushwa kwa faida ya Baraka Mosa, imezamishwa ndani, under control, amezamisha nje mzaliwa Mbala. Chuse cheza kumtafuta Elia Shaban. Elia Shaban moja kwa moja, Elia anajaribu kupewa mpira tena Elia, lakini pasi imekuwa ni pasi mkaa kwenye pressure. Elia ameweka mguu sasa, mali imezamishwa nje. Jerome amezamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Kwizera, Captain Kwizera cheza kiwiko, surprise gani ile brother, tengeneza ball eneo la hatari, under control, weka kamba kule, nini cha kufanya eneo la hatari, mali anayo. Amejaribu kufanya mashambulizi Mwenda Pole Hussein, lakini Ulonza Daniel amekuwa na wakati mzuri sana katika staff yake ile ya kulinda lango. Imezamishwa juu huku, cheza heda heda again, safi sana. Kwizera amecheza back pass kwa nyuma, cheza na Mapenzi, Mapenzi ameweka pembezoni huku akicheza na Asa Msembwa. Kwizera again amecheza pasi mkaa Jerome, Jerome nayo kete anajaribu kutafuta mpira njia yake, nafasi bado wanayo. Tumba, Tumba kode ya sita amekuwa na wakati mgumu, tengeneza vipas kule kumtafuta Faustin Kashindi. Faustin Kashindi bado anayo nafasi, nini cha kufanya Faustin Kashindi? Amejaribu kujitatamua lakini hakukuwa namna. Katikati mwa uwanja Saleh Rashid cheza na Rashid Rashid amecheza na Elia, imewekwa pasi moja nzuri sana Jerome, lakini amecheza pasi mkaa mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya
Oh, ketulia. Sawa kaba wao kone akaba.
under control.
Enda mpera hawai.
Mali imezamishwa ndani, anajaribu kufanya mizuio lakini hakukuwa na muda. Mapenzi ameisambaza juu huku, cheza heda, mali imekuja kuzama kwa Elia Shabani, lakini ameshindwa kuwa na mitulio. Eneo la patupu, Kwizera ameweka mguu sasa. Tumba tengeneza vipass kule, akijaribu kumtafuta Faustin Kashindi, lakini wakati umekuwa ni mgumu sana. Amekutana na Mila Amadi, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekipiga kabisa vyema katika dakika hizi ambazo zimechezwa, amekiwasha vya kutosha pembezoni mwa uwanja kule. Imechezwa na nafasi nzuri sana ameitengeneza katikati mwa uwanja. Mwenda Pole Hussein, Mwenda Pole Hussein, mali anayo Wilonja Daniel katika eneo lake, ni goal kick. Jerome pembezoni mwa uwanja, cheza back pass kwa nyuma, cheza na Mila Amadi. Mila Amadi anacheza na Rashid Baombe. Rashid Baombe tengeneza pass kijiko huku akijaribu kumtafuta Bernard Fikiriti, lakini hakuna namna, ball imetolewa nje.
Ajala umya bibi mwana bibi.
Kwizera ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa na wakati mzuri, sema ufundi wa makocha wanajua na benchi lake wanajua nini cha kufanya bana. Huenda afya yake si nzuri, huenda katika mfumo unaokuja hawezi kuupiga. Yuko nje Kwizera, mchezaji mwenye wakati mzuri sana, ingizo jipya ameingia Discat Dona namba 14 mgongoni, ni mali ya kurushwa, ni free kick kwa faida ya Baraka Mosa, ni free kick kwa faida ya Baraka Mosa. Kipenga kinasubiriwa, mali inakwenda kusambazwa, imetengenezwa cross kule eneo la hatari, what a header! Anajaribu kutengeneza mashambulizi brother, nini cha kufanya? Tumba fanya block moja nzuri sana. Saleh anajaribu kufanya jaribio. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, huku mzani ukielemea pande moja, kilo moja kwa Feba Espoir, lakini 0 kwa Baraka Mosa. Mchezo bado ni endelevu, 90 bado zina hema, bado 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omi DJ. Tuko mubashara katika kukuletea matangazo ya kibabe katika ligi hii ya Kasaco TV Cup. Tukutane katika kipindi cha pili. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.
Ni dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kutamatisha zile 90 za maangamizi. Mimi ni Ishara Update kukuletea matangazo haya mpaka mwisho wa mchezo huu. Hii ni Kasaco TV katika namna ya kukuletea matangazo ya Kasaco TV Cup. Sekunde kadhaa zinaangaliziwa kusudi kipenga kende kulia na kuamuru mchezo huu wa dakika 42 za kipindi hicho cha pili kwenda kuanza. Utaalamu wa kiufundi bado unaangaliziwa hapa, dakika 42, dakika 45 za kipindi cha pili,
Wote tunakosa kukosea kosea mkatikati.
dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kuanza. Mwamuzi anawauliza afya wachezaji na magolikipa wako fresh, wako sawa, unyama unyamani, kusudi ngoma na mbungi lende kuanza. Ukiwa bwabwa huwezi kuelewa huu mchezo bana. Amdala, kizazi cha Mdala kiuno kimeanza. Kete imesambazwa nyuma huku, michezo pembezoni mwa uwanja kule.
Katika uwanja kwenye pressure amechezewa madhambi mchezaji Rashid Biombe, ni foul imeanzwa haraka haraka pembezoni kule, faida wanayo Baraka Mosa, wanajaribu kutengeneza mashambulizi lakini mchawi amekuwa ni Tumba, amewazuia na kwa block watu wawili pale. Cheza heda, mitulizo mizuri. Mwamuzi amesema tucheze fair play. Kuna mchezaji mwenzetu yuko chini, inaonekana afya yake si nzuri. Ni sekunde kadhaa na dakika kadhaa tu za kipindi cha pili, tayari mchezaji yuko chini. Kipenga cha uangalizi wa madaktari kimelia, ni wajibu wao sasa kuingia kwenye pitch kwenda kuangalia hali ya mchezaji. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Feba Espoir kwenda kuiadhibu Hodari. Ni baada ya Shukurani Mapenzi kutendewa madhambi, mwamuzi na kutafsiri hivyo. Kipenga kimelia, mali imesambazwa. Cheza heda, fanya migeuko mizuri. Heda again, Harikan anajaribu kucheza pasi upendo pale, lakini hali ilikuwa ni ngumu. Nafasi bado wanayo pembezoni mwa uwanja anacheza back pass, lakini imekuwa ni pasi mkaa, yanatengenezwa mashambulizi. Nafasi bado hanayo mzaliwa Mbala, weka pasi kijiko kule, namuona Modric pale, nini anakwenda kukifanya, lakini wingu wa Shukrani Mapenzi unakuwa ni mkubwa pale, anafanya kuzuia back pass kwa nyuma huku, nafasi bado wanayo Baraka Mosa, eneo la hatari, wanajaribu kutafuta namna ya kutengeneza mashambulizi, hakuna namna brother, tunatoa jahazi tu. Jerome amesambaza huku, lakini ameweka mali patupu. Jerome ameweka mali patupu, imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Shukrani Mapenzi cheza back pass na Evarist ametengeneza rula katikati mwa uwanja. Tumba toa jahazi, hatari katika lango hili, nafasi bado anayo Faustin Kashindi. Faustin Kashindi anajaribu kutengeneza mashambulizi. Faustin Kashindi amepita na ile mali. Faustin Kashindi, nafasi nzuri sana. Faustin Kashindi ametengeneza mashambulizi na kamba imekwenda kuwekwa na Amani Mbyula. Hatuna namna brother, kamba ya pili kambani. Faustin Kashindi ametengeneza mashambulizi na Amani Mbyula amekwenda kufanya ya kwake. Kamba la pili limekwenda kuitika, nyavu zimeitika. Baraka Mosa maji wanayaita mma. Hatuna namna brother, hatuna cha kufanya brother. Kamba mbili kambani wanakuambia maji yamelowana. Maji yamelowana brother, hakuna namna brother, wanakwenda kuyaita mma badala ya maji. Bao mbili zimeitika, Feba Espoir wako nuruni, wanashangilia vya kutosha, machozi ya furaha yanawabubudika. Vijana wako vifua wazi, hawaelewi nini cha kufanya, hali imekuwa ni ngumu kwao. Wanakuja kuwatania maasimu wao, wanawaambia tumewapiga fimbo brother, haya ni mazoezi, mmezoea kutukalisha, sasa huu ni muda wenu. Ele Stadium imekubali, mashabiki wameitika katika dimba hili la Baba Juma. Feba Espoir wako nuruni, machozi ya furaha na wabubujika, wanaambiwa turudi katikati mwa uwanja, turudi katikati mwa pitch, hakuna namna. Kamba mbili, kilo mbili zimekubali, huku Baraka Mosa wakiwa sifuri, mzani unaoemelea. Hii ni Kasaco TV, tunakuletea matangazo mubashara nikiwa na Omi DJ akiongozana na Ishara Update na kamati nzima ya Kasaco TV Cup. Biaombe, njia za kupita Rashid Biaombe cheza vizuri sana na Arikan. Arikan amesambaza mali katika namna ya kumtafuta mzaliwa Mbala. Mzaliwa Mbala, mwamuzi ametafsiri ni madhambi hayo, ni nje ya box kidogo. Selus waingie ndani na usomeke mkwaju wa penalty. Mwamuzi amesema weka mali hapa, Twende mbele, ni free kick kwa faida ya Baraka Mosa. Eneo la hatari brother. Uko wapi Bahilanya Heritie? Usipokuwa makini nyavu zinakwenda kuitika. Miguu 9 inakwenda kuhesabiwa. Anakwenda kufanya nini Rashid Biaombe? Weka cross moja nzuri kulenga lango. Rashid Biaombe. Santimita kadhaa tu. Kamba imetoka nje. Mzani sasa ulikuwa usomeke kilo 1 dhidi ya 1. Kilo 1 dhidi ya 2 brother. Makosa ni sehemu ya utangazaji. Weka mali kwenye mita 6.
Ibalola omwe wa mpelo mo pikwa meso bila.
Sabu inafanyika, anatoka Elia Shaban, mchezaji aliyokiwasha na kuvuja jasho kwa kuipambania Feba Espoir. Kuna ingizo jipya linakuja brother, ngoja tumshuhudie ni nani huyu. Ingizo jipya da ni brother Richard Semuna, anakwenda kufanya nini? Nafasi wanayo, jaribu kucheza pasi moja nzuri sana Donuts, lakini ameupoteza. Mali imezama nje, ni kwa faida ya Baraka Mosa. Dhamisha kwenye pitch. Donuts anajaribu kuweka wingu, lakini amekutana na mwili mdogo, lakini maarifa makubwa. Ameweka pasi moja nzuri katika uwanja, peke yake hakuna cha kufanya, uwanja umekuwa chachu, nafasi bado wanayo, amezamisha nje, ni kwa faida ya Baraka Mosa. Nafasi bado wanayo katika uwanja, mpira umewekwa patupu. Ujanja brother, bila ujanja uchukui mali. Tumba tengeneza vipasi huku kumtafuta Richard Semuna, ingizo jipya. Richard Semuna amepita na kete. Richard Semuna, Richard, mwamuzi anatafsiri nini? Ni kama amevutwa kwenye uzi, lakini tunasema tuendelee na mchezo. Cheza pasi Upendo katikati mwa uwanja, cheza na captain nahodha, amekipiga sana katika dakika zote chezo hizi. Tengeneza pasi nzuri sana huku, wote aheda, shukran mapenzi. Haraka haraka, tuna muda wa kupoteza brother Rashid Biaombe, tengeneza pasi moja nzuri sana huku akijaribu kumtafuta Bernard Fikiri Fuji, lakini anakwambia mimi si mchezaji swala. Kuna sabu anakwenda kufanyika, anakwenda kutoka Faustin Kashindi, mchezaji aliyetengeneza mashambulizi kwa bao la pili la Feba Espoir, anatoka nje. Faustin Rashidi yuko nje, amekipiga sana brother. Kuna ingizo jipya huku, naingia mchezaji mzuri sana naye mkubali, lakini atakuwa ni Kisubi Gerard. Imesambazwa, weka Majalo. Ni dakika 5 tu zimeongezwa kwenda kutamatisha mchezo wetu huu, lakini zile 90 za maangamizi tayari. Hizi ni dakika 5 kwa kila mtu. Dakika 5 zina maajabu brother. What a block. Amefanya mzuio mmoja mzuri sana, lakini pitch imekuwa ni chachu kwake. Imetengenezwa moja nzuri sana. Mali imezama nje, imekuwa ni kwa faida ya Feba. Imezamishwa kwenye pitch. Anayo mali Rashid Biaombe. Cheza vizuri sana kanaona kumtafuta mzaliwa, lakini wingu limekuwa kubwa. Cheza hida nzuri sana kabisa, Herikan tengeneza mashambulizi kule pembezoni mwa uwanja akijaribu kumtafuta Masimo, lakini wakati umekuwa ni mgumu. Vizuri sana, cheza hida Tumba mwili nyumba, kode ya 6, hakuna namna, amekutana na hali ngumu. Tumba again jaribu kufanya hadhi pale, ingizo jipya, cheza pembezoni mwa uwanja kule katika namna ya kumtafuta Amadi Kashindi, tengeneza mashambulizi kule eneo la uwazi kabisa, analo Amani Kashindi. Amani Kashindi anakwenda kufanya Amani Kashindi, tengeneza vizuri sana katika namna Amani, nafasi nzuri, chezewa madhambi, nafasi bado wanayo vizuri sana.
Weka back pass kumtafuta Kisubi Gerard. Jaribu kuweka jaribio la kwanza la kwake baada ya kutoka kwenye eneo la sub, lakini mita kadhaa mpira umeelekea nje. Umekuwa ni goal kick kwa faida ya Wilonja Daniel. Mali imeanzishwa, maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, anajaribu kutafutia mpira njia yake Hurricane, cheza back pass huku, maji yamemwagwa katikati mwa uwanja. Dakika 90 za maangamizi zimetamatika huku mzani ukisoma kilo 2 kwa upande wa Feba na kilo 0 kabisa kwa upande wa Baraka Mosa. Hii ni Kasaco TV, tulikuwa tukuletea matangazo mubashara kabisa na kundi yangu nzima, nikiongozana na The Don na DJ Omi. Michuano hii bado ni endelevu na tutaendelea kuwa na wewe mpaka tamati ya ligi hii ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Ishara Update, tukutane kwenye matangazo yajao. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.